Kwa ajili ya ngoma na video ambazo nataka kuzitazama. Nipe story mwanangu.
Bwana, story zinaanza kama hivi. Kabla hujaanza story hata nikapiga hata dondoo moja juu kwa juu.
Tuambie.
Umeona bwana, naweza kwa siku 31, 32, 33 Jokate hajapost picha yote bwana. Jokate Mwegelo bwana. Toka Alikiba kaoa siku ya pili tu ile tarehe 20 hadi leo hajatia mzigo wote.
Aliamua tulie tu.
Raia wanalalamika huko mtandaoni bwana, Jokate miss picha yako bwana, Jokate vipi?
Actually Jokate yupo online. It's just that haposti chochote kwenye Instagram, ila
Mimi nilichungulia kwenye DM. Kwenye DM nilichungulia inakuwa kama ina last seen ile inaonyesha active now.
anasoma comments za watu, anawaona mkimtumia kwenye DM na kwenye comments pale chini pia alikuwa anajibu hivi karibuni.
Yeah man.
Kwa hiyo Jokate yupo online ila labda hana cha kuposti.
Yeah. Kweli kaisha mizigo kuposti. Sio mchezo sana bwana. Bwana. Basi sasa hapa tunaanza story sasa.
Yep.
Unajua tukianza na story tuanze na story ya bwana Billnass hapa katikati bwana. Kuna jambo limetokea siku mbili hizi. Bwana Dea Tagi ubavu si unayo inapoanza kidogo pale, kidogo tu pale dingi simjui pale. Umeona bwana? Ile line nimezaliwa hata dingi simjui Billnass.
Mjui.
Bwana kumbe dingi hazinisumbui bwana.
Ndio maana stori za dingi mimi mbui.
Umeona bwana? Sasa kumbe ile line kuna mtu ambaye ni ndugu yake yeye ameshia baba. Anasema baba yake sasa huyu ambaye dingi simjui.
Babake Billnass halisi yupo na labda hajafurahishwa na huo mstari.
Hajapendwa na hiyo
Utasemaje mambo ya dingi yako ya juu na kati dingi yako yuko hai?
akati dingi baba umeona bwana. Sasa ndo akaona sasa kwa nini mwana akaandika mtandaoni, anaitwa Steven Cyprian, lakini Billnass anaitwa William Limo.
Umeona bana? Okay.
Nikamuuliza sasa mbona nyinyi ubili wenu kama umecheza hivi? Akanambia wewe muulize Billnass atajua kwa nini imekuwa hivyo.
Okay.
Lakini sikia cha kufanya kwanza, tusikie kidogo ile line au tuondoke na mwana.
Tusikie kwanza hiyo line.
Dondosha ile line kidogo kwenye Tagi ubavu.
Oya.
Niseme kitu kimoja, ndugu zangu wa Tanzania, mi nampenda sana Billnass. He is my brother, eh? Japokuwa na mama mwingine, mi na mama mwingine, lakini baba yetu ni mmoja. Kwao naomba mfahamu, mi nampenda sana na nimekuwa nikisupport kazi zake kwa muda mrefu sana, na hata mimi kwenda kuandika katika Instagram page yangu vile sikuwa kwa lengo baya, la hasha, ila nilikuwa namkumbusha tu kwamba unajua, inapotokea umelelewa na mzazi mmoja, usimlaumu mmoja wapo, kwa sababu huwezi jua ukweli, siri inabaki kuwa ya wazazi. Na kingine labda cha mwisho niseme kwamba nyimbo mimi nimeisikia siku nyingi, lakini nilichukulia ni kawaida, kwa sababu msanii unaweza kuimba matatizo ya watu wengine au mambo ya watu wengine, lakini ilikuja mzee alipozungumza na kuonekana amesononeka ndo.
Ishwa na mstari wa kwamba mambo ya mdingi mimi dingi simjui, ndio maana story za baba za mdingi mimi siyajui.
Dingi simjui. Yeah man.
Akawa na wadisi pia na wale ambao kila siku wanatutambia na ndinga za washua zao nini na vitu vingine kama hivyo.
Wana roll kwenye ndinga za mafaza zao nini, maza zao nini. Umeona bwana?
Huyo mshikaji ukimwangalia ambaye ndio ameshare baba na Billnass wamefanana kwanza, umeona bana?
Yeah man. Kareta sana kama Billnass, yani ile yani hadi mapozi anavyoongea na yeah.
Yes. But anyway, you know, when it comes to hip hop, when it comes to rap, watu wanaimba vile vitu ambavyo vimewatokea kwenye maisha yao, wanatoa zile hisia zao za ndani.
Yeah. Yeah.
So mshikaji anaweza kawa anapewa good time nzuri tu na baba yake Billnass, lakini Billnass hakupata good time kutoka kwa huyo mshua.
Ndio maana hip hop. Ndio.
Ndio maana pia kwenye ligi ndogo anaimba na kusema kwamba kwenye Chafu Pose nadhani anaimba na kusema kwamba alikuwa ana share chumba kimoja na dada zake, umeshaelewa bana, na vitu vingine kama hivyo.
Inavyowezekana. Kuna mstari kama baba. Na masista. Chumba kimoja na masista.
Alikuwa anapiga leg work.
Yeah.
Unajua leg work unaweza ukaichukulia poa, lakini leg work ni zile kazi ambazo tunafanya mtaani za kufanya utembee na miguu ili kupata pesa.
Man. Guu vumbi tunaita hizo. Umeona bwana, hizo ni guu vumbi.
So ni vitu ambavyo amevizungumza Billnass. Ukisikiliza kwenye kazi zake za awali ukaja ukamsikiliza kwenye Tagi Ubavu, unabidi umuelewe.
Unaweza yeah man.
So una enjoy tu chorus zake, msikilize na mashairi yake pia, utaelewa maisha aliyopitia Billnass.
Yeah. Ndio inavyotakiwa lakini One Day Incredible Unajua couple ya yeye na Grace Matata ni couple fulani ya kimya kimya.
One Day Incredible leo kwenye Friday Night Live.
Unaona bwana? Unajua kuna couple ambazo hazina midamshisho ile. Wenyewe wapo kimya kimya.
Hazina kelele nyingi.
Umeona bwana? Sasa hapo yeye haina kelele nyingi, lakini sisi FNL sisi nataka tujue kila kitu. Umeona bwana? Hata kama kweli ndio sawa. Sasa nikasikia katikati wametemana bwana Grace Matata na One Day Incredible. Nilisikia umeona bwana, sasa tulivyosikia pia umeona bwana. Mimi bwana na mwanangu Dickson Msami bwana, au vipi bwana, akacheza na one one au vipi bwana?
Mweza vipi mzee baba?
Bwana, kwa nini nini? Kwa nini imekuwaje bwana mpaka watu wametemana bwana? Mbona nyinyi mapenzi yenu yalikuwa mazuri, afu unajua kuna yale mapenzi ya harakati yale. Unajua sana harakati yale.
Wana nasemaje?
Huyu hapa tunamsikia sasa hivi sasa One Day Incredible.
Rafiki tu.
Ni marafiki, mmeachana, kisa ni nini hasa?
Tu, yeah. Muda mrefu sana. Maisha.
Maisha.
Yeah.
Kuna mmoja alitikisa au?
Hapana, wala haikuwa hivyo.
Upo kwenye mahusiano kwa sasa na mtu mwingine?
Hapana.
Uko single?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Jamani, chukueni, yupo single. Una mtoto?
Hapana.
Hujafanikiwa kupata mtoto mpaka sasa hivi?
Sijatafuta.
Mahusiano yako yakoje na wewe na Grace Matata kwa sasa?
Kwa sasa hivi si marafiki tu.
Ni marafiki?
Tu, yeah.
Mmeachana?
Muda mrefu sana.
Kisa ni nini hasa?
Maisha.
Maisha.
Yeah.
Kuna mmoja alitikisa au?
Hapana, wala haikuwa hivyo.
Upo kwenye mahusiano kwa sasa na mtu mwingine?
Hapana.
Uko single?
One Day Incredible. One Day Incredible ana kazi mpya right now. He's promoting his brand new record, he's promoting his brand new video. So look, of course, YouTube muda huu andika One Day Incredible uweze kutazama kazi yake mpya.
Yeah.
Imeshatoka. Anakuambia kwamba kwa sasa yeye na Grace Matata ni washikaji tu.
Kila mtu kashika lake au vipi bwana?
Yes, lakini ukiwaingiza kwenye rekodi moja Grace Matata na One Day Incredible wanatoa hit kubwa sana.
Yo. Sana sana. Afu wote wako na vipaji yani kusema za ukweli, umeona bwana.
Yes. True that, true that. Yes, yeah.
Grace anafanya mambo yake ile. Sema bwana One Incredible bwana, mimi username yako ya YouTube mimi sijaipenda bwana. Imeandikwaje si? Yani ni alphabet zile, yani alphabet zile. Yani hata mtu hawezi kulisoma, hata mimi hawezi kulisoma.
Watu wa hip hop.
Yani unajua zile kama iandike bwana SAM C M I S A G O R.
Illmatic yo. Illmatic.
Ile bwana ile movement hizo bwana, hapana, sio mchezo bwana, mshikaji wangu bwana. Sasa umeona bwana, ujue katika kumalizia hizi stories hapa hizi, ujue mimi na kitambo sana tushaongeleaga kwamba wewe Lusengo ana mimba ule au vipi bwana? Tushapigaga story hapa kwenye FNL, umeona bwana.
Unajua bwana Steve Nyerere bwana mpenzi wake bwana.
Sasa watu
Na unajua okay, ana tumheshimu mke wake Steve Nyerere. So Sengo atabaki kuwa nani? Ni mchepuko, ni girlfriend?
Sengo bwana sasa hivi bwana ndo mama bwana, kwa inavyosemekana yule mke wake ishashindikana. Unajua ndio mambo yale, maji ya moto yamekuwa baridi, conductor kawa dereva. Umeona bwana, kwa sasa hivi wewe Lusengo unavyosemekana ndo kama yeye ndo main sasa.
Okay. The main chick yani.
Umeona bwana, mzee wangu, hii inanikumbusha juzi Jumatano nimeamka asubuhi kwenye Plasma saa 5 na cheki dada zilikuwa na mada kama hiyo, yani ile mchepuko anakuwa yani zile, umeona bwana, ndio hiyo sasa, yani kwamba sasa hivi kama Welu ndo kama na, yani na mtoto jana tumeona alikuwa ni birthday ya mtoto wake, umeona, ndo na watu wengine wanajua, ndio maana uzuri wa kuangalia FNL vitu vingine kwa ushavijua kitambo, yani ukiviona tu unakuwa labda umethibitisha, labda ilishasemekana hapa, lakini hapa unakuwa umethibitisha, wala hii kitu kipya kwa mtu au vipi bwana?
Anakuwa main chick.
Hivyo basi mzee wangu.
Bana, Steve Nyerere
Simba tajiri mfupi
ametrend sana wiki hii. Of course, niko na Bill Sepenga mpaka 5 kamili za usiku, so stay tuned kwa ajili ya exclusive videos ambazo nimekutajia, lakini pia performance kutoka kwa Chicane kutoka Nigeria, Barnaba Boy pia na exclusive video ya msanii wake Msami Baby, pia na exclusive video pamoja na performance kubwa tu tonight kwenye Friday Night Live.
sana. Yeah man.
Be free kuitazama show kupitia Facebook ambayo ni facebook.com/atv.tv. Kama una drive muda huu unaweza kusikiliza show pia kupitia East Africa Radio. Hii ni Friday Night Live.